Baada ya kushindwa yote, anakuja kutujaribu. Eti anatuambia yule Sonko aliyeshindwa na Nairobi, uvaa minyororo kuanzia kitwani mpaka katika miguu, yule uvaa mabangili na mapete, sasa ati aweza kuja katika Mombasa. Kalonzo Musyoka, wakaazi wa Mombasa wakiwemo jamii zote, watakufunza adabu ya kisiasa ile hujawahi ona. Wewe unatufanya sisi ni nani? Ati unamwambia mtu fulani aje kusimama hapa. Safari hii.
Tumechoka na uongozi wa kurithishwa. Tumechoka na uongozi wa kina Hassan Ali Joho. Tumechoka na wale wanaowekwa na Hassan Ali Joho. Leo hii wamewaletea yule mwingine anaitwa Abdulswamad. Yule hana tofauti na yule gavana ambaye amekalia kile kiti. Kazi yake pale ni kuhakikisha kwamba ataficha ficha zile siri na yale mabaya walioyafanya ili wawahadae nyinyi. Alafu ndio pale tunapata tunaumia tena miaka 10, miaka 10. Tena wametuletea mwingine eti amekuja Mombasa kusimama ugavana. Yeye anadhani hii Mombasa ni garbage, anakuja tu kuokota anachotaka ama kutupa. Sisi tunamwambia kwamba tutajua, tutamuonyesha kwamba tunajua kuzoa takataka na kuzitupa. Kuleni pesa watakao wapatia, kwa sababu hii pesa wameipata kutokea njia moja au nyingine kwa serikali na ambayo ilikuwa ni haki yenu. Lakini safari hii mimi nawaambia wakazi wa Pwani, kama kweli mumechoka kutumiwa, kama kweli munataka haki zenu, basi hili ndio jeshi la kuwakomboa nyinyi na si wengine.
Watu walifanya migomo, wengine wetu tukafanya utafiti, tukashirikiana na chuo kikuu cha Nairobi, wengine wakapeleka miswada ndani ya bunge, akiwemo mbunge wa Nyali ambaye yuko ndani ya UDA, Mohamed Ali Jichopevu, na wale ambao walimsaliti wako katika chama cha Chungwa, na wao ndio wanataka kupewa nafasi waongoze mji wa Mombasa. Waende nyumbani wasiende? Waende wasiende?